Tumekuwa tukichelewa sana sababu hatujajua uhalisia na ukuu wa Mungu jinsi ulivyo, na ndio mwanadamu mwenye tabia ya asili amekuwa akiishi na kuendelea kuwa na mazoea ya asili mbele za ukuu wa Mungu. Haleluya! Mwanadamu mwenye tabia ya asili amekuwa akiishi na mazoea ya asili hata mbele za Mungu. Haleluya! Na ndio maana watu wengi hawauoni utukufu halisi wa Mungu. Na hata jinsi tulivyo majira haya, kuna watu wasipoamua kutafuta ule ukuu wa Mungu ndani ya mioyo yao ya ndani, hawawezi kuona mabadiliko, watasikia hadithi tu za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na wakingali wakijua wanaomba, wanamtumaini Bwana, wakati mioyo yao haipo katika nuru ile ya Mungu, watakuwa wakisindikiza wenzao sana. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Kanisani au mahali pa ibada ni mahali ambapo panakutana maovu mengi, ni mahali ambapo takataka zote zinafika pale. Haleluya! Wenye wivu, wenye chuki, wenye dhambi, wenye matatizo sugu, wenye laana, wenye kusingiziwa, wote wanakusanyika pale. Haleluya! Na kila mmoja anahitaji kuona ukuu wa Mungu ndani yako. Wewe mwamini ambaye uko na hizo mambo, unahitajije kuona ukuu wa Mungu kwa namna hiyo? Kuna namna inatakiwa uone namna ya kutafuta Mungu kwa bidii. Haleluya! Ongeze Bwana makofi. Kila kimvuli kutokana na dhambi na mauti ni tunda la dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa, hakika utakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunahitaji tumtafute Yesu moyoni mwetu, ufahamu, mawazo, tabia. Bwana Yesu atusaidie sana. Tabia zetu ziwe zinaendana na tabia za mbinguni, mawazo yetu yawe yanaendana na mawazo ya kimbinguni, moyo wetu uwe tayari kupokea Roho wa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe unayetaka kweli Yesu afanye mapambano, hivi vyote tunavyoviona huku na hata kupumua kwako na hata kukaa kwako, hiyo ni neema tu, bali unahitaji ukuu wa Mungu ambao atanyosha mkono wake kukutetea, atanyosha mkono wake kukuvusha, atanyosha mkono wake kuleta furaha na amani katika maisha yako. Haleluya! Ongeze Bwana makofi mengi. Pasipokuwa na maamuzi ya kweli, maisha yetu yatazidi kuwa duni, mazingira yetu yatazidi kuwa ya kupingwa, mipango yetu itazidi kukwama. Haleluya! Kwa sababu ndani ya mioyo yetu hatujaamua kweli. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Tukitaka kupona kweli, moyo wako uwe na kiu wa kupona, na kiu ya kupona ni kuacha kwanza dhambi, ni kuacha kwanza matendo maovu, ni kuacha kwanza unafiki. Haleluya! Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya! Mnafiki akiwepo ndani ya kanisa, ndani ya familia, ataangamiza familia. Haleluya! Ataangamiza kanisa. Mauti ilitusogelea kwa njia ya dhambi. Haleluya! Maandiko yanasema hakika ukila matunda ya mti huo utakufa, utakufa, utakufa kiroho, utakufa kimwili, utakufa kimaisha. Bwana Yesu asaidie sana. Mauti iliingia kwa njia ya dhambi, na kutokana na mauti hii ya kutisha, vimvuli vyeusi vimeendelea ulimwengu kwa watu wote kwa nyakati zote. Haleluya! Vimvuli vile vya dhambi vimeendelea kuwafuata, vimeendelea kuwazunguka. Haleluya!
Na ndio maana watu hawana hofu hata mpaka ndani ya kanisa, hawana hofu mpaka mbele ya madhabahu hawana hofu, kwa sababu kuna vimvuli vinawasogelea, kuna vimvuli vinawaandama. Bwana Yesu asaidie sana. Kimvuli kilicho cheusi kupita vyote ambavyo mwanadamu aweza kupata katika maisha yake ni kimvuli cha dhambi. Maana kimvuli cha dhambi ni kimvuli cha yule mwovu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Dhambi inavyoweza kuyafanya maisha kuwa meusi, dhambi inavyoweza kuzima jua katika anga la mtu kwa muda mfupi tu, dhambi inaweza kuondoa furaha nyumbani na badala yake kuleta machozi na maumivu. Dhambi. Haleluya. Na ndio maana anasema akipatikana mtu mnafiki ndani ya ofisi anaweza kaleta maumivu makali. Ndani ya familia anaweza kaleta maumivu makali. Ndani ya mtaa anaweza kaleta mashambulizi makali. Haleluya. Na unapokuwa umeanguka katika kimvuli hicho cha dhambi, ni kama umewekwa chini ya ulinzi, chini ya ulinzi, pasipo wewe kujua, pasipo wewe kuelewa, au uko chini ya ulinzi pasipo kushikwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mwabudishaji, unaweza kuwa ni mwombaji vizuri, lakini ukawa chini ya kilinzi cha dhambi cha uchonganishi. Haleluya. Ukawa chini ya kimvuli cha dhambi cha laana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukawa chini ya kimvuli cha dhambi cha uzinzi, inakuandama muda wote, kinakufukuzia muda wote. Haleluya. Bwana Yesu. Dhambi kwa maana hiyo, dhambi inamfuata mwanadamu. Mtu hawezi kuepuka wakati wowote, siku zote yuko hatarini kuanguka kwenye dhambi. Haleluya. Muda wote inatakiwa uwe makini sana, saa yote, mazingira yote, dhambi inamzunguka mtu, dhambi inamfuata mtu. Dhambi hii mbele yako, dhambi hii ndani yako, dhambi hii nyuma yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maadui hatuishi nao mbali, wapo katika jamii ile ile tunayoishi nayo. Unaamka adui yuko, unatembea adui yuko, unakaa adui yuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachokuepusha na hii vita ya maadui na laana na mapigo ya dhambi ni kumtafuta Yesu katika roho na kweli. Na mtu akivamiwa na dhambi, matokeo yake yanaweza kuwa mabaya tofauti na jinsi anavyojifikiria. Haleluya. Huwa anajiona mnyonge, huwa anajiona ni mtu wa kuonewa, huwa anajiona ni mtu wa kudhulumiwa, huwa anajiona ni mtu wa kukata tamaa. Ujue tayari anajiona mnyonge, huyo ni hatari ndani ya moyo wake, hafai. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo ni dhambi imekuzunguka, hiyo ni dhambi imekutawala, hiyo ni dhambi inakukula taratibu ndani. Unaweza ukajiona ni mnyonge mbele ya viongozi, mbele ya jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini unapokuwa peke yako, wewe si mnyonge. Ujue kuna dhambi, kuna kimvuli kinakutafuna. Haleluya. Itakusababishia unashindwa kuona utukufu wa Mungu kwa sababu tayari uko katika mitego ya ibilisi shetani. Kwa hiyo unaweza kunyemelewa moja kwa moja siku hadi siku, na ikakukandamiza na ikakufanya mtu wa kuonewa wakati wewe si mtu wa kuonewa. Sema ee Bwana Yesu, kimvuli chochote cha dhambi na laana ya dhambi inayonisogelea usiku na mchana, kuanzia masaa haya, ee Yesu nisaidie. Pasipo kujipanga vizuri na Mwenyezi Mungu huwezi kupata matokeo unayohitaji, kwa sababu kuna wakati utalazimisha matokeo kama moyo wako unavyotaka, Pasipo kujua ya kwamba kuna wakati Mungu anahitaji uende jinsi anavyotaka yeye. Haleluya. Kuna wakati utalazimisha matokeo yatoke au yatokee ajili ya nyakati zile unazopitia bila kuangalia una mahusiano gani na Mungu mazuri katika maisha yako. Haleluya. Siku zote, iwe vita, iwe amani, iwe utulivu, hakikisha mahusiano yako na Bwana wetu Yesu Kristo yasiwe mbali na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine uko hapa ibadani, hata majira haya unahitaji baraka na Mungu, unahitaji amani na Bwana Yesu Kristo, unahitaji uponyaji, lakini mahusiano yako na Mwenyezi Mungu hayapo sawa hata kidogo. Haleluya. Hivyo ni vitu vya msingi sana kama mwamini au mwanadamu unayemkimbilia Mwenyezi Mungu. Mungu sio kukurupukia. Yeye ni mtakatifu, aishie mahali patakatifu na papa takatifu. Kuna mahali patakatifu pana hadhi yake pa utakatifu, halafu kuna mahali patakatifu pa patakatifu. Chapa makofi kwa Yesu aliye hai. Kwa hiyo sio mtu wa kukurupuka, sio roho ambayo inatakiwa ikurupukie. Umetoka nyumbani majira haya, umepitia maeneo mengi mpaka kufika katika ustadi wako wa kumwomba Bwana. Je, mahusiano yako na Jehova yako sawa sawa? Bwana Yesu asaidie sana. Tunahitaji mioyo yetu ibadilike na roho zetu za ndani zibadilike, zitafute Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa sababu majawabu ya Mwenyezi Mungu hayashuki wala kudondoka, huwa yanaanzia kabisa moyoni. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Huwa yanaanzia ndani. Geukia neighbor, mwambie ndani. Haleluya. Sasa hapo ulipo, je, wewe ambaye umefika mahali hapa siku ya leo, mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yapo sawa, au unajipa tumaini, au unajipa moyo, au unajifariji? Haleluya. Unahitaji mabadiliko ya kweli au unahitaji mabadiliko ya ubabaishaji? Unahitaji kuona kweli au unahitaji kuona ubabaishaji? Unahitaji utajiri wa kweli kutoka rohoni au unahitaji utajiri wa ubabaishaji kwa ajili ya shida, kwa ajili ya mateso, kwa ajili umebanwa? Haleluya. Ongeze Bwana makofi. Kuna kimvuli gani cheusi cha dhambi kinachokufuatilia? Kuna kimvuli gani cheusi cha dhambi ambacho kinakumiliki? Haleluya. Hakitaki kukuachia. Na ndiyo maana umeamua kufuata Yesu na matatizo yako yaishi, lakini tabia yako haiishi, haibadiliki. Hicho ni kimvuli ambacho kinakuandama daily. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wa Mungu, tutake mabadiliko makweli, tutake uponyaji wa kweli, tutake ushindi wa kweli. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Yeyote anayemfuata Yesu lazima afanye mapinduzi ya kiroho. Yeyote anayehitaji nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo lazima ahitaji kupindua mapinduzi ya kiroho. Lazima moyo wako wa ndani uvalishwe mwili.